Oa bro, vipi?
Naam. Safi.
Mambo yanaenda fresh kabisa.
Kawa. Yeah, God is good.
God is good.
Yes.
Do you like English more?
Yes, I like because I started a long time, you know.
Oh, okay. There's people Tanzania, so more of them are speaking Swahili, so we have to speak Swahili.
No matter what, if you want.
Okay. Oh, huyu brother ni Mwingereza sana, anapenda sana ku speak English. Mbona unatokea wapi?
Kigoma.
Ah, Kigoma baba.
Yes.
Ila unapenda sana English.
Yeah, because you know sometimes naweza kaa naongea Kiswahili lakini nikashangaa English ikagere. Yes.
Yaani ipo kwenye damu.
Yes.
Yeah, asante sana. Bro, wewe masuala ya movie au masuala ya tasnia sanaa ya kuigiza umeanza wapi?
Kiukweli nimeanzia hapa hapa nyumbani. Yeah, nimeanzia hapa nyumbani na I think na miaka 3 sasa hivi kwenye sanaa yangu.
Oh, okay. Sasa umeanzia hapa nyumbani na una miaka 3. Ni kitu gani ambacho kilikushawishi mpaka kuingia kwenye sanaa ya kuigiza?
Kitu ambacho kimenishawishi zaidi sana kwa sababu nakumbuka before kipindi nakuwa na miaka 10, mimi bi mkubwa ni mtu ambaye alianza kunifafanua kwamba wewe utakuja kuwa msanii, lakini sikujua ni aina gani ya usanii ambayo nitakuja kuifanya, kwa sababu mimi nilikuwa kipindi hicho nilikuwa na kisimu changu hivi cha smartphone. Kwa hiyo nilikuwa nakusanya machalini, tunaenda kufanya vitu ambavyo wanafanya kina Steve Kanumba before. Kwa hiyo nikienda kuonyesha family ina appreciate hicho kitu. Yes.
Oh, okay. Na vipi kwenye masuala ya sanaa, ushawahi kutoa movie au kabla ya kuja hapa TMT kuna sehemu ulikuwa before?
Yes, before nilikuwa katika kampuni inaitwa Upendo. Ya Upendo, na baada ya hapo nilisafiri kwenda Katavi, lakini Katavi nilifanya muda kidogo, lakini kilichofanya nirudi mimi ni mwalimu wangu alinipigia simu kuja hapa TMT. Ya kanieleza mambo mengi sana kuhusu TMT. Ni timu ambayo ina improve talent za watu, kuwa push sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na ndio kitu ambacho kimenifanya zaidi sana kuja hapa. Kwa hiyo na appreciate sana kuwa hapa na naamini I will be somewhere. Yeah.
Okay. Kama unaamini will be somewhere, ni wapi ambapo unatarajia wewe kufika? Labda wapi ambapo au ni kitu gani ambacho ukikifanya au ukionekana umekifanya utakuwa kabisa umetimiza malengo yako wewe kama wewe?
Many things, unajua kuna mambo mengi sana ambayo natamani kwanza nifikie malengo, alafu baada ya kufikia malengo na kile ambacho nitakachokipata kutokana na ndoto yangu na malengo yangu nitafanya mambo mengi sana. Cha kwanza mimi na wish kuspend, yani nikipata mafanikio katika hii naita kama kazi sana. Endapo nitakapopata mafanikio mimi nitabless sana my family. Yes, I will do that.
Uh-huh.
Yeah.
Okay, na changamoto gani ambazo umezipitia labda kwenye sanaa toka umeanza 2023 mpaka kufikia sasa?
Many challenge, yani napitia changamoto nyingi sana hususan nyumbani. Yeah, I'm living with my brother, lakini kakangu ni mtu ambaye sometimes ni mguu nje mguu ndani kuhusu sanaa yangu mimi. Mtu ambaye kidogo anaweza akani appreciate, ila muda mwingine ananivunja moyo. Kwa hiyo ni mojawapo ya challenge ambazo mimi nazipata kuhusu kazi yangu, lakini sikomi kwa sababu ni kitu ambacho mimi ninacho.
Kwako wamewekea obstacles, yani nafikiri wamezuiliwa na familia zao na wanapenda sana kufanya kazi kama unaoifanya wewe. Unawashauri nini hao vijana wenzako?
So I would like to advise them, yeah, no give up. Yeah, once someone make you give up, but don't give up for anything, because once you really believe the things that you're doing every day, yani unapokuwa unaamini kitu ambacho unakifanya ndio kinaweza kuja kuniweka sehemu tofauti, unajua sehemu nyingine, kunipeleka sehemu nyingine. Kwa hiyo hata wewe, yani hata mzazi wako akija kwambia lazima ukatae, kwa sababu ndo akili zako zimekutuma kule. Kwa hiyo cha msingi tu ni kutokukata tamaa, ndo cha muhimu zaidi sana, kwa sababu mimi naamini wasanii wakubwa huko hawajakata tamaa, ndio maana sasa hivi tunawatazama, tunawaita wasanii wakubwa kwa sababu hawajakata tamaa. Yes, ni wengi tu.
Okay. Serikali ya Tanzania ni serikali ambayo imekuwa kwa kiasi fulani inasapoti sanaa ya kuigiza kutokana na kazi ambazo tunaziona. Unawaambiaje watu ambao wako nje ya Tanzania ambao wanakutazama muda wakati kama huu?
Watu ambao wananitazama right now kuhusu serikali ya Tanzania kusupport
Kusupport masuala ya kuigiza nini?
Okay, that is, yeah. Cha kwanza sisi nazungumzia kwanza kwa sisi wa Tanzania tujivunie sana, kwa sababu mimi naamini sio most of the countries kusapoti vipaji, na ndio kwa maana unaona Tanzania, I can just say in East Africa inaweza kuwa ya pili ya tatu kwa tasnia ya sanaa, kutokana nini serikali imewaunga mkono. Mi I remember niliwahi kufuatilia Lamata Village, waliwahi kutolewa out na serikali Mama Samia kupelekwa Korea kukuonana na wasanii wakubwa, si umeelewa? Kwa hiyo ni kitu ambacho tunapaswa sana kujivunia. Yes.
Okay, asante sana bro kwa time yako.
Thanks so much, bro.
Okay.